Na mbali na hayo ni kwamba kina mama zaidi ya 200 wanapata changamoto za kiafya kutokana na kazi za timboni huko Malindi, kaunti ya Kilifi. Kina mama zaidi ya 200 katika kijiji cha Muyeye, eneo bunge la Malindi, kaunti hiyo ya Kilifi, ambao wanafanya kazi ya kuuza kokoto wanalalama kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu baada ya uchumi kudorora.
Kulingana nao, hali hii imechangia wanawake hao kudhoofika kiafya kutokana na hali yao ya kazi au mazingira yao ya kazi. Na kwa sasa wanawake hao wanaitaka serikali kuwapa miradi ili kuboresha maisha yao, kwani tayari wameunda makundi na kujisajili.
Ni katika timbo hili hapa eneo la Muyeye, kaunti ndogo ya Malindi katika kaunti ya Kilifi, ambapo kina mama zaidi ya 200 wanachimba mawe ya kutengenezea kokoto katika kujitafutia riziki ya kila siku. Lakini kulingana na kina mama hao, ugumu wa maisha ama ugumu wa uchumi umefanya biashara yao kuwa chini kutokana na hali hiyo.
Ugumu wa maisha umeanzishwa na uchumi. Uchumi kwetu imekuwa donda sugu kabisa. Kazi ni kokoto haiendi kabisa. Gari ikiingia leo tunaweza maliza hata miezi mitatu hakuna gari. Jamani, tutafanyaje sisi, tutafanyaje? Ni mashaka, tumechoka, tumechoka sana.
Tangu tulipoanza kuvunja kokoto tulianza kitambo hapa, na hali ya uchumi ilikuwa bado iko chini, manake ilikuwa unga pakiti moja ilikuwa shilingi 50. Sasa mambo ndo yakaanza kupanda. Sasa kazi yenyewe ni hiyo ngumu ya kugonga kokoto. Shamba ambazo tunagonga pia si zetu, ni za wenyewe. Ufukuzo unaingia hapa na hapa, hapa na hapa, kwa sababu upate chakula, upate pesa ya shule, da watoto nao inabidi ulipe fee. Pesa haitoshi, tunang'ang'ana, lakini sasa hali ya uchumi imezidi kupanda.
Kutokana na kazi hii ambapo kina mama wengi wamedhoofika kiafya, wakisema kuwa wamekosa hata pesa za kujipeleka hospitalini kupata matibabu.
Maisha yamekuwa juu sana, ndo sababu ya kwamba afya zetu zinaangamia. Manake ukituangalia unaweza kusema hapa kuna bibi mwenye bwana hapa. Manake huyu aliye hana bibi yuko sawa sawa na huyu aliye hana bwana hajaolewa, afya zao ziko sawa. Manake nikiwa pengine mimi sina bwana, sinione mwenzangu aliyeolewa awe ana afya nzuri? Hakuna.
Kama nafasi ziko za kazi wapatieni. Mashamba wanaotumia ni mashamba ya wenyewe. Pia kuna miradi mingi ambayo inafaa iendeleze wamama. Mimi nakuomba usiwasahau tena sana mama kokoto.
Kiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo la Muyeye, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.